Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jioni, mchana wa leo tuko hapa na mtumishi wa Mungu atajitambulisha majina yake. Tuko na mada ambayo ya kusikitisha kidogo, sio mada nzuri. Kumekuwa na wimbi la vijana kujiua, vijana kukatisha uhai wao, au ndoa nyingi kukatisha maisha yao na kufanya vitu vikubwa na vibaya. Sasa tumekuwa tukijadili na kujitafakari na kujiuliza nini hasa ambacho kinasababisha watu kujiua, lakini wakati tunafuatilia tukagundua changamoto kubwa ni mahusiano, ni mapenzi ambayo yanafanya watu wafe, mtu anaamua kujikatisha uhai wake. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Prisca Daudi, lakini niko na mtumishi wa Mungu hapa atajitambulisha, kisha tutaendelea. Karibu mtumishi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Pastor Neema, almaarufu kama Mtumishi Neema, yote ni majina yangu. Na leo tuko hapa kama alivyosema Pastor Prisca, tunazungumzia mada kwa nini vijana wanajiua. Yeah.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi, na nikukaribisha sana mahali hapa tuweze kujadili, tuungane kwa pamoja, tuongee hili jambo azifu kama tunaongea sisi, kwa sababu yanayowakuta ni vijana wenzetu, yanayowakuta ni dada zetu, yanayowakuta ni kaka zetu. Kwa hiyo nafikiri tu mtu anajiua, anaamua kujitoa uhai kwa sababu ya mahusiano. Labda mimi niseme kitu kimoja. Unajua kitu kikubwa ambacho kimefanya, yani kinachopelekea watu wengi wafanyaje, yani wajiue kwenye mahusiano, nafikiri upendo umepoa, mtumishi wa Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Upendo umepoa. Nakumbuka neno la Mungu linasema kwamba nyakati za mwisho watu wengi, yani watu wengi, yani upendo utakuwa umepoa, watu wengi watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watakuwa wenye kujipenda wenyewe na kujitaka kujipa furaha wao wenyewe, kwa sababu kama mtu unampenda, ndio Neema, kama mtu unampenda na umemfuata wewe mwenyewe kwamba mimi nakupenda, nahitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Ndio. Ndio.
Alafu the end of the day mtu anapokuja kwako, kwa sababu mtu anapokuja kwako unapomapproach unamwambia kwamba mimi nakupenda, ina maana yule mtu unampa muda wa kufikiria kile kitu ambacho umemwambia. The end of the day anakukubalia. Maana yake anapokukubalia anakukubalia for life. Anaamini kwamba kama umemfuata unasema unampenda, ina maana kwamba unampenda. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakuja kwako mzima mzima, akija na upendo wote uliokamilika, akiamini kwamba yuko mikono salama. Lakini mwisho wa siku unajikuta kwamba anaingia kwenye hayo mahusiano, mwisho wa siku yule sasa huyo mtu ambaye wanasemaga hivi, mwanaume anapomfuata mwanamke kumapproach kwamba nakupenda, anakuwa na asilimia 100 ya upendo kwa yule mwanamke, kwa sababu yeye ndo amemuona.
Ndio.
Alafu mwanamke anakuwa na asilimia 0. Kwa hiyo wakati wewe mwanaume unamapproach yule anakuwa hana mpango naye kwa sababu alikuwa hakufikiri wewe.
Ndio.
Lakini wakati unapozidi kumhakikishia kwamba wewe ni mtu bora, ni mtu sahihi, na yeye katika maisha yake anatamani kupata mtu bora na mtu sahihi. Kwa hiyo anajikuta namna unavyomhandle, namna unavyomuonyesha upendo, na yeye anazidi kuongeza asilimia za upendo kwako. Na hiyo ndio unajikuta mtu amezama moja kwa moja kwenye mahusiano. Kwa hiyo anapozama kwenye mahusiano anakuja mzima mzima kwamba ninakupenda. Kwa hiyo naye anakuja kwa upendo akiamini upendo alionao yeye ndio upendo ulionao wewe. Kwa hiyo unajikuta sasa yule ambaye ameshawishiwa kuwa kwenye mahusiano anajikuta ana upendo mkubwa sana na huyo mtu. Alafu yule sasa upendo wake sasa unapoa. Na kuna changamoto nyingine pia nimeiona kwamba mtu wa vijana wengi au watu wengi sana unakuta anamapproach mtu au anakuwa na mtu kwenye mahusiano.
Ndio.
Huyo mtu kwenye mahusiano anajikuta anampenda kulingana na vitu ambavyo alikuwa anafanya, labda anamkea, anamjali, anamfanya nini. Lakini unakuta baadhi ya muda, baada ya muda mchache vile vitu vinaisha. Yaani hivyo vitu vinaumiza sana. Mtumishi, vinaumiza kwa sababu wewe unaposema unanipenda, alafu mimi nakuja kwako nikiwa mzima mzima, inaonyesha kwamba nakupenda. Alafu inafikia hatua unakuta wewe sasa mimi nakupenda kwa kasi, bado wewe upendo wako na upendo wangu viungane, viwe kitu kizuri ambacho tutengeneze familia nzuri au kitu mahusiano mazuri.
Yes. Ndio.
Sasa mimi napokuja kwako kwa upendo wa kasi, alafu wewe kwako unapunguza.
Unapunguza.
Alafu sasa unapopunguza uwazi kwamba yule mtu anajisikiaje ndani yake, wewe hata akikwambia kwamba mimi najisikia vibaya kwa hiki na hiki, hauwezi kumuelewa kwa sababu upendo umefanya umepoa.
Hauwezi kumuelewa.
Kwa hiyo hii ni changamoto ndio inasababisha hasa mahusiano mengi kufikia hatua watu kuuana.
Huwa.
Hii inasababisha kwa asilimia kubwa sana upendo umepoa sana. Yaani mtu anapoamua kumpenda mtu Yaani anatamani, yaani sijui kwa nini. Unajua kuna watu wengine wanafikia tu mtu anampenda mtu tu apate tu kumuumiza. Sio kwamba anampenda kusema kwamba ana future naye. Yaani anavyolalamika lalamika vile anavyoumia kwake, yeye kwake anaona ni furaha.
Yeye anafurahi. Furaha.
Jamani, hebu tuwe na hofu ya Mungu kwenye mahusiano. Tuwe na hofu ya Mungu. Kama unaona mtu haumpendi, basi ni bora ukamwacha afanyeje? Aende, ukatafuta mtu aliye sahihi kwako ili usimuumize. Kwa sababu unapofikia hatua unakuwa na mtu alafu unaona kabisa ule mtu mimi simpendi, unampotezea muda. Mungu anaweza, yani Mungu amemwandalia mtu sahihi ambaye anaweza kumvumilia vile ambavyo yuko.
Ndio.
Anaweza kumpenda vile namna ambavyo unaona hafai.
Yes.
Kuliko kuwa na mtu kwenye mahusiano alafu unajua kabisa huyu mtu mimi sifiki naye kokote. Matokeo yake unamuumiza kila wakati.
Ndio.
Kwa sababu mtu anapokuwa, yani kwa kweli inasikitisha. Kuna mama mmoja mtoto wake alikuwa amefariki, alinipigia simu, siwezi kumtaja jina, lakini katika ile movement za vifo ambavyo watu wamekufa kwa ajili ya mahusiano, nilipata bahati ya kuzungumza na mama mmoja ambaye mtoto wake alifariki, akaniambia kwamba mtoto wake alikuwa na mahusiano na mahusiano hayo yalienda, lakini yule kijana alikuwa msumbufu, alikuwa akimsumbua, amekuwa akimsumbua sana. Kwa hiyo baada ya kumsumbua sana, yule binti akasema, akamwambia mama yake, mama, mimi naona mwanaume hatuwezi kufika popote. Kwa alichofanya mama yake akamwambia, mimi siwezi kuingilia mahusiano yenu, siwezi kuingilia mahusiano yenu, wewe fanya kile ambacho unaona sahihi kwako, ambacho kinaweza kukupa furaha. Kwa hiyo binti akaona kwamba kwa sababu mwanaume anisikilizi, hanielewi, akaona move. Sasa hakuna kitu hapo watu kinaumizana kama kuachwa. Mtu akiachwa anajisikia vibaya sana kwamba kwa nini mimi niache, kwa sababu gani niache. Huyo mwanaume akajisikia vibaya. Aliposikia vibaya akamfuata, akamwambia, bwana, mimi naomba turudiane, huwezi kuachana na mimi, kwa nini niache? Akamwambia, nimejitahidi sana kukurekebisha, haurekebishiki. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, tafuta mtu mwingine, mimi sasa hivi siko tayari kuendelea na mahusiano na wewe. Kwa hiyo mwanaume kile kitendo kilimuuma sana.
Ndio.
Mwisho wa siku ikafikia hatua yule mtu akafanyaje? Akaamua kumvizia na akamuua. Lakini kama na yeye mwanaume nafikiri angekuwa anaonyesha upendo kwa yule mwanamke, isingefikia hatua hiyo ya kufikia hatua kuuana, kwa sababu watu wanauana, watu wanatendeana vibaya, watu wanajiua, ni kwa sababu ya nini?
Hatua hiyo, yes.
Ya upendo kupoa kwenye maisha yake.
Mahusiano ya upendo. Na wengi nizungumzie kuna ile swala ile ambalo watu wengi ndio wanapokosea. Wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na maumivu ya watu wengine. Si umenielewa? Mtu leo kaachana na mwenzake, baada ya wiki ana mahusiano mengine, pale hamna upendo. Kumbuka bado yule mtu ana jeraha la mtu ambaye ameachana naye. Ina maana anavyoenda kutengeneza mahusiano na mtu mwingine ni kwa sababu ya stress Yuko nayo, au unakuta yani ni ile mihemko, ajipooze.
Ambayo iko nayo.
Unaweza ukamfuata yule mtu ukamuuliza hata una furaha kuna yale mahusiano, hana, hajui hata anataka nini, yani hajui, yupo tu, kwa sababu unakuta akili yake yote inamwaza mtu ambaye ameachana. Umenielewa? Kwa unakuta pale yeye yupo tu. Yule mtu ambaye ameenda kumfuata, yeye kampokea kweli. Umenielewa? Lakini yeye
Na akiamini kwamba anampenda.
Yeye ana maumivu bado ya mtu mwingine. Yule amempokea. Ina maana kinachokuja kutengenezeka pale ni sumu. Wale watu hawatakuja kuelewana. Ndio maana mimi napenda kuwashauri watu, mimi watu wakija sana kwenye page yangu napenda kuwashauri kwamba hakikisha unapoachana na mtu, kaa at least hata mwaka mzima, jipe muda upone maumivu ya yule mtu ambaye amekujeruhi.
Jipe muda, jipe muda, yes,
Unapoenda kuingia kwenye mahusiano mengine haraka haraka, unatengeneza sumu, kwa sababu mwenzako atakuwa amekukubali, lakini wewe bado unampenda yule mwingine, bado hujamove on vizuri.
Bado unampenda mtu mwingine huko.
Unajua kuna ile Priska, Pastor, kuna ile mtu ni mtu umeachana naye lakini anakutumia message inaingia tu pa, unasikia mpaka moyo unashtuka pa.
Moyo
Unaelewa? Na hapo kuna mahusiano unasikia moyo unashuka pa,
Unaweza kumwaza.
Unaweza kusema ya Mungu
Amebadilika, Ngoja nimwangalie.
amebadilika, Yuko tayari na mahusiano mengine na yule mtu anakupenda Yuko na wewe, lakini wewe akili yako iko wapi?
Na anajua kabisa uko na wewe. Ipo sehemu nyingine.
Kwa hiyo vijana tuhakikishe kwamba kabla ya kuanza mahusiano mengine, hakikisha umepona jeraha. Hivi ndio vitu vinavyosababisha vifo. Kwa sababu leo hii mimi nimeenda kwa mtu ambaye mimi sijapona, lakini yule mtu hana jeraha lolote, amenipokea na amenipenda. Yule mtu wangu wa ex wangu nisema, naporudi mimi si bado nampenda. Akirudi mimi hata kama yani unaweza ukajikuta unamwacha yule ambaye anakupenda sasa Na sio kosa lako, sio kosa lako, ni kwa sababu pia na wewe kufanyaje, haukupona.
unarudi kwa yule mtu
Umeona? Kwa ukiangalia pale hata wewe sio kosa lako, kwa sababu wewe unaangalia pia moyo wako unataka nini, unaweza kujilazimisha sehemu ambayo upo tu, yani wewe una hisia yoyote. Kwa hiyo jamani, vijana tujitahidi sana pale ambapo tunaachana na watu au break out, hakikisha unapona kwanza, hakikisha una move on kwanza kuna yale mahusiano yako ya nyuma, ndipo uanzishe mahusiano mengine.
Kuna mtu mmoja, dada mmoja aliwahi no, hapana, sio dada, ni kaka, aliwahi kunifuata akaniambia, mtumishi, nina mwanamke ambaye ana watoto wawili, lakini mimi nampenda sana. Aliachana na mume wake, mimi ndo namsaidia kila kitu yule mwanamke. Kwa hiyo yani inafikia hatua mimi nampenda kwa dhati, lakini naona kama nakuwa naye, lakini kuna kama nimekuwa naye kama miezi 6, lakini baada ya hapo naona kama yule mwanamke kama amebadilika, amechange. Lakini mimi moyo wangu nampenda, ingawa familia yangu akasema yeye huyo kijana hana mtoto, lakini anafanya kazi. Kwa hiyo alikuwa kila akimwambia yule mwanamke kwamba waanzishe familia, yule mwanamke anaruka. Lakini yeye mwanaume anasema yuko tayari kuanzisha familia na mtu ambaye mwenye watoto wawili ambaye ameachana na mume wake, lakini watoto wawili, lakini yeye hana mtoto kabisa, lakini anasema mimi nampenda. Kwa hiyo alipokuja kuniambia, aliniambia ikiwa anamaanisha kabisa. Kwa hiyo kama mtu mpaka anafikia hatua akamwambia kwamba anampenda mtu mpaka anamwambia na mtu mwingine, yuko serious.
Yes, kweli.
Kwa hiyo nikamwambia uko tayari mimi nizungumze naye? Akaniambia ndio niko tayari. Nikampigia simu, akanipa namba. Nikampigia simu nikamwambia, dada, kuna taarifa 1 2 3 4 5, unamfahamu huyu mtu? Akasema namfahamu. Anasema anataka kuoana na yeye. Akaniambia sitaki kuoana na yeye kwa sababu mimi nina maumivu. Ndio hicho ambacho nilikuwa nasema. Nina maumivu ndani yangu mengi sana, kwa hiyo sitaki kukurupuka kuolewa na yeye kwa sababu nisije nikaonekana nafanya maamuzi kwa sababu ya maumivu. Kwa hiyo nikaja kuongea na yule mwanaume, mwanaume hakutaka kunielewa kabisa. Hakutaka kunielewa. Nikamwambia nimeongea na yule mwanamke, lakini mwanamke ameniambia mpe muda kwa sababu ana maumivu ndani yake kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo mwanaume akasema hapana, mimi nampenda. Kwa hiyo yeye mwanaume, kwa hiyo sasa unakuja kuona yule kijana ana maumivu ndani yake kwa sababu alikuwa na matarajio kwamba nimeanzisha mahusiano na huyo, hata kama ana watoto, hata kama alishawahi kuolewa, lakini ana upendo ndani yake kwa ajili ya huyo. Sasa unakuta sasa hii inaweza kawa sababu ya mtu kujiua, kama ulivyosema mtumishi, kwamba wapone kwanza, usianzishe mahusiano pasipo kupona. Kwa hiyo unajikuta sasa inatokea sasa yule mwanaume sasa anaumia, yani unajua anakupigia simu analia, mpaka unasema Mungu wangu, nitampata wapi mwanaume anayelilia hivyo? Mwanaume analia kwa sababu ya mwanamke, tena mwanamke ambaye tayari alishaolewa na ana watoto wawili, lakini kijana watu hana mtoto yoyote, Lakini amependa, amesema ninampenda hivyo alivyo, ikiwa ameolewa, ikiwa hatujui aliona nini kwa yule mwanamke, mimi sijui, lakini kijana alikuwa anampenda sana huyo mwanamke.
Hana mtoto yoyote.
Kwa hiyo kwa maumivu ambayo alikuwa naye yule, anaweza akasababisha kujinyonga au kujiua, kwa sababu kama amefikia hatua anaomba ushauri kwa watu wengine, ana feel maumivu ndani, analia ndani yake, na sisi hatujui na huyo mwanaume alipitia nini huko nyuma. Kwa hiyo akaona pale ni sehemu sahihi kwake kupumzika, lakini yule ambaye anayemtegemea kwamba ni sehemu sahihi kwake kupumzika, naye anamsababishia maumivu tena. Unategemea nini? Kwa hiyo mtu wa hivyo lazima afikie hatua aidha ajimalize. Unaweza kukuta anakuwa na msongo wa mawazo sana, mwisho wa siku unajikuta anaamua kufanya maamuzi magumu. Shetani anaingilia hapa kufanya maamuzi magumu. Lakini pia mimi ni waombe wa vijana, waombe sana kwamba mahusiano, kukataliwa au kutokupendwa na mtu sio mwisho wa maisha yako. Na obviously hakuna kitu kinaumiza kama mapenzi kwenye haya maisha. Mahusiano ni kitu ambacho kinaumiza sana sana sana. Kama usipokuwa makini kwenye mahusiano, unaweza ukakosa confidence ya kufanya chochote kwenye maisha yako. Unaweza ukakata tamaa, kwa sababu kuna watu wanakatisha tamaa kiasi kwamba mpaka unasema hey, Ndio maana mimi siwezi kupendwa tena na mtu mwingine, kwa sababu naamua kumpenda mtu kwa upendo mkubwa sana, lakini mtu anapokutendea mpaka unasema sasa, kwa nini ananitendea hivyo? Yaani ananionaje labda, kwa nini ananifanyia hivyo? Kwa hiyo mimi nawaomba vijana tuwe na utulivu katika mahusiano, tusifikie hatua ya kujiumiza, tusifikie hatua ya kujidhuru kwa sababu ya mapenzi. Kama mtu hakupendi, unaona kabisa mwenendo wake sio mzuri, basi piga magoti, muombe Mungu akupe amani ya moyo katika Mungu na mahusiano, ili Mungu akupe kilicho sahihi. Kwa sababu kama wewe ni mwanafunzi wa chuo, unakuta wanafunzi wa chuo ndio wengi wanajiua. Mtu kama huyu dada hapa, daktari ambaye daktari bingwa wa wanawake, umesikia hiyo taarifa Moshi, ni Arusha, by the way, ni Arusha, ni dokta wa wanawake akiwa na miaka 30 amejiua kwa sababu ya msongo wa mawazo. Unaweza kukuta mawazo ni mahusiano, yaani kuna mawazo ambayo yanaweza kumfanya mtu afe. Mahusiano ni kitu kibaya sana, mapenzi ni kitu kibaya sana. Kwa unakuta kuna vitu ambavyo vimemtesa, amekosa mtu wa kuongea naye, amekosa mtu wa kumwambia. Kwa hiyo anaona ni bora. Unajua kuna watu wengine wamelelewa kwamba au wameishi wakiamini kwamba nikishakuwa na mtu mmoja basi anatosha kwenye maisha yangu, sina sababu ya kuwa na mahusiano mengi mengi. Kwa hiyo anajikuta kwamba anawekeza sehemu moja upendo ili kuhakikisha kwamba hawezi kumove haya mahusiano au na kuanzisha mahusiano mengine. Kwa hiyo anawekeza sana mahali upendo, anawekeza mahali, anampa yule mtu upendo, furaha na kila kitu, anamheshimu. Lakini kitu ambacho unachosikitika kwa vijana wa sasa hivi, ukimuonyesha upendo ule wa kweli, yeye ndo anakuwa fimbo ya kukuchapia, hata kunyanyasa, hata kusumbua, hata kutendea vitu sivyo. Ndugu zangu, baba zetu wametusomesha kwa shida, mama zetu wametusomesha kwa shida. Leo hii unakuja kujitoa uhai wako kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya mapenzi. Aliyekuambia wewe huyu mwanaume ndio Mungu amekuthibitishia kwamba ni mume wako ni nani? Hatuvumiliani kwenye mahusiano, tunavumiliana kwenye ndoa. Na hata kwenye ndoa kwenyewe ukiona kwamba uko kwenye ndoa na inahatarisha uhai wako, basi ni vyema ukatoka mahali hapa ili uwe salama, kwa sababu wakati unapofanya maamuzi ya kujiua au kujinyonga, aidha una watoto au una wazazi au unasoma, kumbuka hao watu ambao utakaowaacha watakuwa katika wakati gani, na ukumbuke pia unaenda kumjibu nini Mungu, utaenda kumwambia Mungu kitu gani, kwamba ulijiua kwa sababu gani. Mbona hatujiui hatujitoi hizo kafara kwa ajili ya Mungu? Eh?
Haiwezekani.
Kwa nini watu wanamkataa Mungu hapa, lakini binadamu mtu anaweza kujisacrifice watu mpaka anafikia hatua mtu anataka kufa. Aisee, mimi naweza kukupenda lakini kujitoa uhai wangu hapana. Siwezi kujitoa uhai kwa sababu ya mapenzi, never. Yani never, yani kwa jina la Yesu hiyo roho ishindwe. Yani ishindwe kabisa, kwa sababu kwa nini tusijitoe kwa Mungu zaidi? Tusife kwa ajili ya Mungu. Kwa nini tunakufa kwa ajili ya wanadamu na ambaye na mwanadamu mwenyewe naye anakufa hivyo hivyo? Eh? Sio mtumishi unasema.
Ni kweli kuna namna, unajua Yesu alituachia kitu kinaitwa upendo. Na sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kina run kwenye hii dunia yani zaidi ya upendo. Hakuna. Yani hata pesa haiwezi kafikia upendo, maana upendo haununuliwi na kitu chochote. Leo unaweza kumkuta binti kafuata na wanaume hao watatu, wawili labda wala pesa, mmoja ana pesa, lakini ataenda kwa yule ambaye hana pesa. Ni kwa sababu ya nini? Ya upendo. Umenielewa? Watu wengi sasa hivi wanaweka vitu mbele. Unakuta mtu badala aende kwa mtu ampende venye alivyo, anaanza kupenda vitu. Nampenda Godfrey kwa sababu ana gari. Siku lile gari likiwa halipo, ina maana sitampenda tena Godfrey. Nampenda Godfrey kwa sababu ana nyumba. Siku ile nyumba ikitaifishwa labda na NMB,
ujue amejenga kwa mkopo.
Ujue ina maana hakuna nini, hamna mapenzi
au unaweza kukuta wanaume na madeni.
Umeona?
Wewe anakuja kwako anakupa hela, kumbe kwa anakopa. Siku ukiingia kwenye shindano, kumbe ulikuwa na madeni, kumbe ulikuwa hivi, kumbe ulikuwa unajikuta
Aya, unakuta mtu binti anampenda mwanaume kwa sababu ya pesa.
Umenielewa? Mimi bana, hata kama akiwa sura imekaa hivi, sio imefanya nini, hata amefanyaje, hata aweje, pesa. Siku pesa zikiisha ndo utaanza kuona madhaifu ya yule mtu.
Kuona madhaifu ya yule mtu.
Sijui umenielewa? Na ni lazima hautajisikia vibaya kumfanyia kitu chochote.
Yaani
Umeona? Yaani hata kumtoboa vidole vya macho unaweza.
Na unaona ni sawa kwako.
Ni sawa kwa sababu unavyojisikia moyoni na hukumpenda. Lakini leo hii hebu tukae chini tutulie, tufuate upendo wa kweli. Uone kama hivi vitu vinaweza vikatokea. Usimpende mtu mwanaume unampenda mwanamke sijui kwa sababu eti ya muonekano au sijui shape sijui nini. Siku akinanilia kikonda, ina maana ile shape haipo, umpendi tena eh.
Upendo umepoa.
Ah, unampenda kwa sababu sijui eti ana midomo mizuri. Siku akipata ajali hiyo midomo ikashona utampenda tena. Kwa hiyo tuhakikishe tunawapenda watu the way walivyo.
The way walivyo. Yes.
Hiyo haitaleta ile matatizo ya kwanza sababu ya kusema najiua najinini sijui.
Kuna ile mtumishi wa Mungu kwamba mwanaume au mwanamke anajua kabisa kwamba mimi amani yangu na furaha yangu ni kwa mtu fulani, lakini unakuta ana force, yani anaona kwamba yule Priska labda hana kitu, hawezi kunisaidia chochote. Alafu unakuta anatoka hapa anaenda kutafuta mwanamke ambaye hampendi, yani hasikia amani naye, lakini mwanamke yule ana kitu fulani, aidha anafanya kazi nzuri au ana kitu kizuri ambacho kimemfurahisha machoni kwake, lakini anaacha chaguo la moyo wake. Mimi najifunza sana katika kusikiliza moyo. Unapoingia kwenye mahusiano, sikiliza moyo wako, kwa sababu moyo wako ulipo na furaha ndipo hapo amani yako ipo.
Maana kama uko sehemu ambayo hauna furaha unamkumbuka bado ex wako, jua bado hauko sehemu sahihi, basi jiengue hiyo sehemu.
Yes. Hauko sehemu sahihi. Jitoe hapo. Jitoe kabisa hapo. Kama unaona kabisa kwamba mimi na mahusiano na fulani, lakini naona kabisa moyo wangu hauko kwake, upo kwa mtu fulani, usisubiri hapa.
Jitoe.
Jitoe haraka, kwa sababu utatengeneza maumivu kwa mtu mwingine, utatengeneza mateso.
Mateso kwa mtu mwingine.
Ndio maana unakuta watu leo ndoa nyingi zina cheating kibao.
Au unakuta wale watu Priska wanasema kwamba ngoja mimi nitavumilia. Nyie jamani, hakuna kitu kinakuja kuua mahusiano cha kusema kuvumilia.
Kuvumilia.
Eti nitavumilia, naona simpendi lakini tutapendana huko mbele kwa mbele.
Utasema tutapendana huko mbele kwa mbele.
Unaona?
Hakuna kupendana mbele kwa mbele.
Kitakacho kuja kutokea hapo ndo haya mabomu, watu wanaanza kujiua, utasikia sio amekunywa sumu, amejinyonga. Jamani, kuna binti mmoja aliwahi kujinyonga kisa mahusiano. Alijinyonga, alikuwa ni mwanachuo. Can you imagine? Ni mtoto mdogo kajinyonga kisa mahusiano. Mama yake na baba yake wanahangaika kunani kutafuta hela ya ada. Yeye mahusiano ameshinda kumchanga. Na jamani, na mabinti tukipenda jamani, msipende wazima mazima.
Tunapendana. Kupenda sio dhambi.
Ila wekeni na upendo kidogo.
Ila kupenda. Yes.
Kiasi. Sio unampenda mtu mpaka jamani, upendo mkubwa tuweke kwa nani? Kwa Mungu.
Unajua hivi, kuna mimi nimejifunza kuna tofauti ya upendo na kutii. Kama mimi anyway, nitaongea kwa sababu tuko kwenye kipindi na sisi vijana. Make sure mimi nikiamua kumpenda mtu, yani nampenda kwa moyo, simpendi kwa sababu ya kitu, nampenda kwa moyo. Kwa hiyo ninavyompenda kwa moyo ina maana kwamba nitamheshimu, nitamtii. Sasa ukitokea wewe unauchukulia ule upendo wangu au heshima ninayokupa kama ni mjinga, yani sijitambui, my dear, nitakuvumilia, lakini sio kiasi cha kujiua.
Fimbo. Fimbo ujue.
Hapana, nakupa muda. Unajua, mimi nimejifunza kitu kimoja. Kuna watu wengine wameumizwa kwenye mahusiano yaliyopita. Anatafuta kupona ndani yake. Ni kweli unakuta wengine wamesha move kabisa, ni hawamkumbuki, lakini kuna vitu ambavyo wanaogopa ndani yao, inawezekana walishawahi kufanyiwa na mtu fulani. Kwa hiyo unamvumilia ili kumpa nafasi ya kujua kwamba huyu kumbe yuko tofauti na yule ambaye mtu niko naye. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunatakiwa kuwapa watu nafasi, sio kwa sababu watuumize, hapana, ni ya kutambua utofauti kati alikotoka na hapa alipo sasa. Kuna mtu amemove mahusiano hivyo, amemove mahusiano kwa sababu aidha mwanamke alikuwa mheshimu, mwanamke labda alikuwa anamuonyesha dharau, au mwanamke alikuwa yani anapenda sana pesa, yani hivyo kidogo anapenda starehe. Sasa anapoingia kwenye mahusiano mengine sasa anasema na hapa isije ikawa kama kwa hiyo anaingia na kutoka. Anaweza akafanya hivi akafanya hivi. Kwa hiyo unajikuta unampa muda yule mtu, sio umpe muda kwa kumpenda sana kiasi kwamba yani mpaka ufe kwa ajili yake, no. Mpe muda wa kumthibitishia kwamba mimi niko tofauti na yule ambaye uliokuwa.
Kwa hiyo akijiridhisha mwenyewe kwamba okay, kwamba huyu yuko tofauti na yule, sasa haya sasa. Utamwona tu anabadilika. Kama asipobadilika una move, endelea na maisha mengine, lakini isifikie hatua kijana ukampenda mtu kiasi cha mpaka kujitoa uhai wako. Yeye ni nani hasa? Na kwa nini? Afu yule mtu mwenyewe unajitoa uhai wake na yeye atakufa. Amekutanguliza wewe ambao familia yako anakuhitaji. Utaenda kumwambia nini?
Umejiua kwa sababu ya
Umejiua kwa sababu ya fulani. Mbona hujiui kwa sababu ya Mungu?
Maana wewe unajipa utukufu kwa mwanadamu.
Mimi sijawahi kusikia mtu kajinyonga kwa sababu ya kumpenda Mungu. Yaani mimi nampenda Mungu mpaka najiua kwa sababu ya Mungu. Mimi sijawahi kusikia hiyo. Sijawahi kusikia.
Mbona hata itokee hiyo kwamba mtoto
Nakunywa sumu mimi. Mimi nampenda sana Mungu, kwa hiyo nakunywa sumu kwa sababu ya Mungu. We, yaani hakuna mtu angekuwa na dhambi kwenye maisha. Kama mtu, mimi natamani siku moja nisikie kwamba mtu amejiua kwa sababu ya Mungu au kwa sababu ya kumpenda Yesu Kristo. Unajiua kwa sababu ya mtu ambaye ni mwanadamu na yeye kesho anakufa. Kwa nini?
Na vijana, Pastor Prisca, na vijana